Mimi na swali. Mimi naitwa James.
Mawili ya mwisho.
Natoka Tochi Media. Nilikuwa nauliza, nyie mmesema ni Wakatoliki. Nilikuwa nataka kujua mnasali kigango kipi, parokia ipi, na mnaweza mkatuambia nyie ni jumuiya gani. Lakini pia ili uwe Mkatoliki, ngoja malize. Ili uwe Mkatoliki, ukishabatizwa lazima uwe na kitambulisho ambacho kina namba. Nilikuwa naomba watu watatu tu wanionyeshe vile namba zile, hata kitambulisho cha mfano ili niamini kama kweli ni Wakatoliki, ili tuamini wanaoongea ni wa kweli. Lakini kwenye kanisa Katoliki kuna wasemaji ambao huwa ni walei.
Sasa hiyo
Sasa hamjajaribu kuwashirikisha walei ndio waje wazungumze hili, au nyie mmejiorganizeje?
nimekuelewa. Swali la kwanza kwamba umeuliza Ukatoliki vitambulisho. Nikwambia sasa hizi pasipoti yako hapo umebeba? Kwa sababu hujajiandaa na safari ya kusafiri, si ndio? Sisi tumekuja kama Katoliki, swala la niko kigango gani na swali jumuiya gani kanisa gani, nilishajibu hilo swali. Hata walikuwa kwenye press ya kwanza waliona, na tayari ujumbe ushafika kwenye parokia yangu, kwa wanajua na hichi ninachokifanya, wanajua kwamba kuna muumini huyu ana hoja zake hizi anatakiwa kujibiwa. Tumefuata process zote. Sisi wa Roma unaruhusiwa kupeleka malalamiko pale kwa ngazi stahiki ya kiongozi unampelekea malalamiko. Siwezi kwenda kwa walei kwa wakati mimi na mawili ya mwisho.
Mimi na swali. Mimi naitwa James. Natoka Tochi Media. Nilikuwa nauliza, nyie mmesema ni Wakatoliki. Nilikuwa nataka kujua mnasali kigango kipi, parokia ipi, na mnaweza mkatuambia nyie ni jumuiya gani. Lakini pia ili uwe Mkatoliki, ngoja malize. Ili uwe Mkatoliki, ukishabatizwa lazima uwe na kitambulisho ambacho kina namba. Nilikuwa naomba watu watatu tu wanionyeshe vile namba zile, hata kitambulisho cha mfano ili niamini kama kweli ni Wakatoliki, ili tuamini wanaoongea ni wa kweli. Lakini kwenye kanisa Katoliki kuna wasemaji ambao huwa ni walei.
Sasa hiyo
Sasa hamjajaribu kuwashirikisha walei ndio waje wazungumze hili, au nyie mmejiorganizeje?
nimekuelewa. Swali la kwanza kwamba umeuliza Ukatoliki vitambulisho. Nikwambia sasa hizi pasipoti yako hapo umebeba? Kwa sababu hujajiandaa na safari ya kusafiri, si ndio? Sisi tumekuja kama Katoliki, swala la niko kigango gani na swali jumuiya gani kanisa gani, nilishajibu hilo swali. Hata walikuwa kwenye press ya kwanza waliona, na tayari ujumbe ushafika kwenye parokia yangu, kwa wanajua na hichi ninachokifanya, wanajua kwamba kuna muumini huyu ana hoja zake hizi anatakiwa kujibiwa. Tumefuata process zote. Sisi wa Roma unaruhusiwa kupeleka malalamiko pale kwa ngazi stahiki ya kiongozi unampelekea malalamiko. Siwezi kwenda kwa walei kwa wakati mimi nataka askofu wangu afanye kitu hiki.